Hujambo na karibu tena kwenye taarifa za leo. MutahiNgunyi ameweza kugusia na kutoa madai kuwa mwenyekiti wa tume ya IEBC Wafula Chebukati anafaa na anastahili kukamatwa haraka iwezekanavyo muda wowote kuanzia sasa hivi kama kuna uhalifu wowote aliohusika nao kwenye uchaguzi huu. Profesa MutahiNgunyi alidokeza haya kupitia ukurasa wake rasmi wa Twitter. Kulingana naye, moja ya ombi ambalo muungano wa Azimio One Kenya unapaswa kuombea katika mahakama ya juu linafaa kuwa Wafula Chebukati akamatwe ikiwa alitenda uhalifu wowote wakati wa uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Nikirejelea maneno yake, Profesa MutahiNgunyi alisema hivi: "And if there were crimes committed by Chebukati, then arrest Chebukati. His criminal liability must be part of the Supreme Court prayers." Raila Odinga na washirika wake katika muungano wa Azimio One Kenya wanaweza kufika katika mahakama ya juu zaidi Jumatatu ili kupinga matokeo ya uchaguzi wa urais yaliyotangazwa na mwenyekiti wa tume ya IEBC Wafula Chebukati. Sasa ni suala la kusubiri na kuona kitakachotokea siku zijazo ikiwa Raila Odinga ataenda katika mahakama ya juu zaidi au la. Na basi ni hayo tu kwa sasa. Fika upande wa comments ili tujuze maoni yako kuhusu taarifa hizi au ujumbe wake MutahiNgunyi, kisha ubonyeze like kwenye video hii. Mpenzi mtazamaji, zidi kufuatilia channel hii kwa taarifa zaidi. Hii ni Simulizi Media, karibu.